Okay, shukrani sana. Basi moja kwa moja tunaungana naye Waziri Mkuu mstaafu katika serikali ya awamu ya tatu, Mheshimiwa Frederick Tluway Sumaye. Anamtambuaje na anamfahamuje Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Mimi namfahamu, amefanya kazi wakati huo alikuwa nafikiri awamu ya 4, lakini ni mtu ambaye anafahamika, waziri wa fedha tunamfahamu, ni mtu mstaarabu sana, mtu mpole, lakini kwa jinsi mimi ninavyomfahamu ni mtu msafi sana. Hujapata mara nyingi wizara ya fedha ni rahisi sana kushawishika kwenye mambo ya kupokea pokea, lakini huyu bwana hayupo kabisa kwenye mstari huo. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kumtafuta huyo bwana mpaka akampendekeza, na wabunge utaona kwamba wamempa kura zote kwa sababu ya imani walionayo juu ya huyo mtu, uchapaji kazi wake, uadilifu wake na usafi wake.
Mheshimiwa Sumaye, sasa tutegemee kipi baada ya uteuzi wa makamu wa rais ambaye kama jinsi umejaribu kumnyambua na kumwelezea kwamba ni mchapakazi na vile vile ni mwadilifu, kwamba Watanzania wategemee kipi?
Watanzania wategemee utendaji mzuri wa serikali kwa sababu rais tunaye ambaye alikuwa makamu wa rais, na waziri mkuu tunaye ambaye alikuwa tayari waziri mkuu kwa miaka na kwenda mwaka wa 6. Tumempata makamu wa rais ambaye alikuwa waziri wa fedha. Kwa hiyo kwa kweli unaweza ukasema hapo juu tunayo serikali ambayo ni imara sana. Kwa hiyo Watanzania wasiwe na hofu wala na wasiwasi wowote. Mimi naamini tutakwenda kwa spidi kali kabisa ya maendeleo na nchi yetu itakuwa kwenye mafanikio makubwa.
Makamu wa rais ni mtu muhimu sana katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni moja kati ya washauri ambao wa karibu ambao wanamshauri rais. Sasa Watanzania tutegemee kipi ambacho kwa kasi hayati Dr. John Pombe Magufuli aliacha Tanzania tukiona tumefikia uchumi wa kati, unadhani kwamba ataweza kuhakikisha anamshauri ipasavyo Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili basi nchi yetu ipige hatua hapa alipopaacha hayati Dr. John Pombe Magufuli, tuzidi kusonga mbele?
Mimi nina hakika na sina wasiwasi wowote. Dr. Mpango ni mchumi aliyebobea, amekaa kwenye hiyo wizara kwa muda sasa wa kutosha, na ndio maana hata rais marehemu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alimteua tena kuwa waziri wa fedha kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo juu yake kwamba anajua kusimamia masuala ya fedha na uchumi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wowote, na Dr. Mpango huwa ni mtu mkweli. Kwa hiyo atamshauri rais wetu kwa ukweli na uwazi kadri inavyotakikana. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi wowote, wala Watanzania wasiwe na wasiwasi wowote.
Shukrani sana. Basi kwa kumalizia, na imani kwamba viongozi wastaafu kama nyie ni sehemu mojawapo ya hazina ndani ya taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni vipi ambavyo maoni yako, vipaumbele ambavyo ungeviona kwamba katika serikali ambayo sasa hivi ipo madarakani inaweza kuvisimamia kuhakikisha kwamba Tanzania tunasonga hapa tulipofikia na kusonga mbele, vipaumbele vyako ambavyo nadhani kwamba vingeweza kusimamiwa vingekuwa ni vizuri zaidi?
Mimi vipaumbele vyangu ni vipaumbele ambavyo vimekwisha wekwa na Chama cha Mapinduzi na jinsi serikali itakavyokaa ione kwamba vipaumbele sasa gani waweze kuvifuatilia. Lakini kwa sababu serikali hii pamoja na kwamba rais ni mpya, lakini kama nilivyosema rais huyu alikuwa makamu wa rais. Kwa hiyo vipaumbele ambavyo walikuwa wameweka kwenye serikali na hakika ataviendeleza. Kwa mfano miradi mikubwa hii ambayo inaendelea, nina hakika itaendelezwa. Ile mingine ambayo inafuatilia nadhani itatekelezwa. Kwa hiyo vipaumbele ni vingi katika nchi zetu hizi zinazoendelea, huwezi kubeba kila kitu kwa mara moja, lakini serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu, na hakika wataweka utaratibu mzuri kabisa ambao utamalizia au utaendeleza yale waliokuwa wanayafanya, na wataendelea kupanga mengine mapya kutegemeana na mahitaji ya wakati ya Watanzania.
Shukrani sana, basi tukutakie mchana mwema na majukumu mema, kila laheri.
Asante sana.